Kitabu cha Luka sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Ikawa siku moja alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni
Ndiyo. Siku moja Yesu anawafundisha watu hekaluni. Endelea.
na kuihubiri habari njema,
Naye alikuwa akihubiri pale habari njema.
wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla, wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani?
Ehe. Eh.
Amen.
Yesu
Yes.
ameanza kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu.
Amen. Yes.
Vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia,
Amen. Amina.
wafu wanafufuka, maskini wanatangaziwa habari njema, wagonjwa wanapona.
Njema. Yes.
Habari hizi zikaenea nchi nzima,
Yote. Yes.
wakakusanya wakuu wa makuhani, wakaenda ndani ya sinagogi, wakamsimamisha, Bwana, utuambie hii kazi unayofanya ni nani aliyekupa hiyo mamlaka?
Hapo hapo. Hapo hapo. Mm. Yes. Nani?
Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wanaoperate kwa mamlaka za giza.
Amen.
Sasa wanataka kujua yeye anafanya, nani aliyempa uhuru wa kuvuka mipaka yote, anakubalika kila mahali,
Yes. Nani? Sehemu zote.
amepata kibali kila mahali, anafurahiwa na kila mmoja, amepokelewa na kila mmoja.
Ndio. Ndio.
Yaani kila mtu anaacha dini yake, anaacha kanisa lake, anaacha dhehebu lake, anaacha ukoo wake, anaacha kabila lake, anaacha mila zake, anaacha mambo yake, anaacha uganga, anamfuata, anaacha mikoba, anamfuata, anaacha uchawi, anamfuata.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Hapa ngomeni. Ndio. Hapa ngomeni.
Tuambie, hii mamlaka umeipata wapi?
Wapi, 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 wapi? Yes.
Wapo watu wengi
Ni kweli.
wanamtafsiri kuhani Musa kwa namna nyingi.
Ndio.
Wengine wanajaribu kujiona wa kiroho zaidi, asema huyu ni Freemason. Wengine asema ni mchawi, mkuu wa wachawi.
Oh, oh.
Wengine asema ni jini.
Hapo.
Wengine wananisoma, wananichora katuni. Nina tumbo kubwa na masikio marefu kuliko kichwa.
Oh, oh. Yes.
Hii yote ni dunia inalewalewa, kwa sababu bado haijaitambua mamlaka.
Ndio.
Na watu wanahoji, kwa nini wanatumia mafuta?
Bado. Ndio.
Kwa nini wanatumia maji? Kwa nini wanatumia chumvi? Kwa nini wanatumia uvumba?
Oh.
Huyu mtu ni wa aina gani?
Oho.
Mamlaka hiyo amepata wapi? Sijapewa na mtu.
Hapana.
Mamlaka nimepewa kutoka mbinguni.
Yesu mwenyewe. Wewe. Oho.
Utahoji, utagonga mwamba.
Ndio.
Utatamka kwa uelewa wako, utaishia ukingoni, lakini hutazizuia kazi za Mungu.
Ndio. Huwezi.
Wafu wataendelea kufufuka, viwete wataendelea kutembea, vipofu wataendelea kuona, viziwi wataendelea kusikia, watu walio na magonjwa sugu wataendelea kupona, umaskini utaendelea kuachia watu, madeni yataaga.
Tena. Tena. Amen. Amina. Pokea. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Aga, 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 aga. Agatia. Yes.
Waache wahangaike. Hata mitume hawakumjua Yesu.
Ndio.
Yesu aliwauliza, huko mnakokwenda wananiita mimi nani?
Nani?
Asema wengine wanasema we ni Yeremia, wengine wanasema we ni moja wa manabii wa zamani, wengine wanasema we ni Yohana Mbatizaji aliyekatwa kichwa amefufuka tena, wengine wanasema wewe ni kati ya watumishi wa zamani ambaye amerudi tena mara ya pili.
Ndio. Yes.
Akawauliza, na ninyi mnasemaje?
Yes. Yes.
Wote wakakaa kimya.
Amen.
Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio Bwana. Ndio. Oho.
Sio sawa na wafu, ni wewe aliye hai.
Hai.
Sio sawa na wazinzi, wewe ni uko hai.
Hai.
Sio sawa na waabudu mizimu, wewe uko hai.
Hai, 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 hai.
Sio sawa na waabudu miungu, wewe uko hai.
Amen.
Yesu akashangilia, akasema, heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa sababu mambo haya watu hawajuagi kwa damu na nyama, mpaka ufunuliwe na Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Heri. yote Waambie wasubirie wafunuliwe na Yesu, wangomeni wamjue baba lao ni nani. Chapa chapa chapa.
Usipofunuliwa na Mungu huwezi kunijua.
Huwezi.
Na yoyote aliyekanyaga ngomeni hawatakujua mpaka Mungu amewafunulia.
Amina. Oho.
Na kuanzia leo kuna maajabu yatatokea yataambatana na wewe.
Tangazo, tangazo, tangazo.
Kama ilivyo hali ya kuhani ndivyo itakavyokuwa hali ya watu wake.
Napokea.
Kuna watu hawawezi kukujua ni mpaka Mungu aingilie kati, awafunulie.
Ndio.
Haya mambo hayatambulikani kwa jinsi ya mwilini.
Hapana.
Mambo ya rohoni yanawahusu watu wa rohoni, na mambo ya mwilini yanawahusu watu wa mwilini. Unaelewa?
Elewa.
Haya mambo hayachangamani, ni kama mafuta na maji.
Ndio.
Mafuta yatajitenga.
Ndio.
Hata ukimwaga maji juu ya mafuta, au mafuta juu ya maji, mafuta yataelea juu, maji yatakaa chini.
Yes. Ndio. Ndio. Oho.
Usiyoyajua kaa kimya.
Achana nayo.
Uelewa wako utakufanya ukosee Mungu. Mungu anasema msiwe walimu wengi, kwa sababu mtahukumiwa.
Ndio. Kweli.
Mnaropoka vitu msivyovijua.
Ndio. Yes. Yes.
Utumishi wa wito na wa kusomea ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, tofauti, tofauti.
Kama wewe Mungu amekuita, utendaji wako utaufanya kwa maelekezo ya Mungu.
Hey. Amina.
Na kama wewe umesomea, utafata madaftari uliyoyasomea chuoni.
Hey.
Fundisha vile vile kama ulivyosomea.
Vile vile. Yes.
Sisi tulioitwa na kupewa maono hatuwezi kufanana, na utofauti wetu ni tofauti yenyewe ya huduma tunayoifanya.
Hapa hatuwezi. Hiyo hiyo.
Tungekuwa tunafanana, isingekuwa kuna kuhani Musa.
Isingekuwepo.
Tungekuwa tunafanana, kungekuwa na dini moja Lakini ili tutofautiane, ndiyo maana ya hizo tofauti zenyewe.
moja tu. Ndio. Ndio hizo hizo.
Mimi sio mwisho wa reli.
Hapana.
Hata mimi nitakapofika mahali Yesu atanyanyua tena mtu mwingine tena.
Mwingine tena. Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Akili za Mungu hazichunguziki, wala njia zake hazijulikani.
Huwezi wewe, huwezi. Huwezi kuzijua.
Huwezi ukamtaka Mungu aniite kama alivyokuita wewe.
Haiwezekani.
Mungu ndiye anayeita kwa mapenzi yake, na anajua kwa aina ya upako alionipa kuna watu wa aina yangu ambao natakiwa kuwatoa gizani niwalete nuruni, na mtu huyo ni wewe uliyekaa hapa.
Amina. Anajua. Jo, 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 jo. Hapana, jo, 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 jo. Yes.
Wengine wote unawajua, umewaona miaka yote, lakini uliposikia kuhani Musa ukakimbia ukasema, huyu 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 ndiye aliyetumwa kwa ajili yangu.
Ni kweli.
Pokea neema iliyoko juu yangu, ukafanye makubwa kule unakoelekea.
Napokea. Napokea.
Hey!
Oh.
Kuna watu walikuwa hawajui kuhubiri, walipokutana na kuhani Musa sasa ni wahubiri.
Ndio. Tayari.
Kuna watu walikuwa hawajui kama wao ni waimbaji, walipokutana na kuhani Musa sasa ni waimbaji.
Ndio.
Kuna watu ambao walikuwa wajui kama wao ni wafanyabiashara. Walipokutana na kuhani Musa, kipawa kimelipuka.
Ghafla.
Kuna watu walikuwa hawana ndoa, hawajui hata itatokea wapi. Kuna watu wametembea na utasa kwa miaka mingi, walipokutana na kuhani Musa, sasa wana mapacha, sasa wana watoto. Kuna watu walikuwa na kansa, wameenda mpaka India, walikuwa na HIV, walikuwa na magonjwa sugu, walikuwa hawana hata gari. Sasa hivi wana nyumba, wana magari. Umekutana na mtu wa hatima yako.
Pa, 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 pa. Chapa, chapa, chapa. Mpaka kule kwenye TV na kwenye redio, mpaka kule nje. Chapa makofi yako mbele za Bwana.
Kuna watu walikuwa wanaishi na maadui kwenye nyumba zao.
Ni kweli.
Wanaishi baba mchawi, mama mchawi, mume mchawi, mke mchawi, watoto wachawi. Wamesali makanisa yote. Walipokanyaga ngomeni, siri zikalipuka. Umekutana na mtu wa kesho yako. Umekutana na mtu wa hatima yako.
Yes, yes, yes. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yes.
Mambo sawa sawa.
Yes.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Ima mambo. Mambo sawa sawa.